Bodi ya wakurugenzi ya shirika la hifadhi ya jamii NSSF imewasimamisha kazi wakurugenzi sita na meneja watano na mhandisi mmoja kufuatia matumizi mabaya ya ofisi na kutofuata sheria na kanuni. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa NSSF Profesa Godius Kahyarara, imesema hatua ya kuwasimamisha kazi wakurugenzi na mameneja hao inafuatia kikao cha bodi chini ya wenyekiti wa Profesa Samuel Wangwe kilichokaa kuanzia Ijumaa iliyopita. Waliosimamishwa ni pamoja na mkurugenzi wa mipango, uwekezaji na miradi Yakubu Kidura, mkurugenzi wa fedha Ludovick Mroso, mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala Chiku Matesa, mkurugenzi wa udhibiti hadhara na majanga Sadi Shemliwa, mkurugenzi mahesabu ya ndani Pauline Mtunda na mkurugenzi wa uendeshaji Crescentius Magori. Aidha, taarifa hiyo imewataja mameneja waliosimamishwa kuwa ni pamoja na meneja wa utawala Amina Abdallah, meneja wa uwezeshaji Abdallah Mseli, meneja miradi mhandisi John Msemo, mhasibu mkuu Davis Kalanje, meneja kiongozi mkoa wa Temeke wakili Chedrick Kikomba na mhandisi John Ndazi.